ANZA KUREGESHA WATU WA MLIMA, kwa sababu vile nimesema ndume ambao wanapigania siasa ya juu ya Kenya ni ndume tatu. Sasa jaribu ushikane na watu wa mlima, uachane na huyu mzee, kwa sababu huyu mzee ni kigeugeu. Umeona mama ongeo ambaye ziliendelea kule Busia, huyu mzee anakudanganya. Haya. Mr. Speaker na wabunge walio hapa kwenye hii bunge ya Changamwe, hamjambo. Sasa nataka nianze hivi na ndazungumzia kuhusu Oscar Sudi. Kabla sijaendelea kuongea, nataka kusema kwamba mzungu ama wazungu wanasema rumors is always true, na wanatumia uongo kutafuta ukweli. Kama wakati ingine nilikuwa nimeongea hapa nikasema siasa ya Kenya inashikiliwa na ndume tatu, ndume nyekundu, nyeusi na nyeupe. Na sasa mambo imekorokeka. Hata mimi nilikuwa nimeongea wakati ingine nikasema sikuwa na haja Gachagua aondolewe, kwa sababu msimamo wa Gachagua ilikuwa ukweli kuliko ya Raila. Sasa iko hivi, William Ruto mambo yake iko magumu kwa sahi, kwa sababu kama huyu mzee angefaulu kwa AU, siasa ya Ruto ingeenda vizuri 2027. Sasa hivi mimi sina imani na mambo ya Raila kwa sababu yeye kuna jambo fiche wanaongea na Uhuru Kenyatta, na mjue ya kwamba wakati mtu amekushinda utavumilia kuwa naye, lakini una machungu kwa roho yako. Uhuru Kenyatta na Raila msione ya kwamba walifurahia vile Ruto aliwashinda. Kwanza history ya coalition, not coalition, broad based, whatever. Mimi huwa sitaki. Nataka ukishindwa kaa kwa opposition, jaribu wakati ingine, lakini ya kudanganyana, kuchukua maadui ambao walikuwa nje uweke serikali yako, watajipanga wakiwa ndani, wakishapata nguvu wataenda kinyume na wewe. Sasa mimi nataka kuambia William Ruto, sijui atatumia mpango gani ama atajipanga vipi, kwa sababu saa hii tuongee ukweli, hata utafiti yetu hapa kwa ground imewazidi kule Nairobi. Wale watu ambao wangepea akili hawana akili. Tazama sasa William Ruto, watu wa makanisa hawana imani na wewe. Wananchi wenyewe umekoroka uchumi na maisha. Sasa nani atakusaidia ikiwa hawa Raila na Uhuru watakuruka? Utakuwa mgeni wa nani kwa saa hii? Na ulikuwa unadanganyana na hawa ati broad base, broad base. Sasa itakuwaje? Sababu sasa mambo kime, wale watu watakuendea coalition nyingine kama 2002. Wakishikana hivyo si watakusidi? Sasa itakuwaje? Na ulikuwa unasema wache kuunganishe serikali kabila hii kabila ile, chama hii chama ile, itakuwaje sasa? Mi naongea ukweli kwa sababu mi ni mtu wa independent na nakusaidia ya? Sasa kwa mtazamo wangu, ANZA KUREGESHA WATU WA MLIMA, kwa sababu vile nimesema ndume ambao wanapigania siasa ya juu ya Kenya ni ndume tatu. Sasa jaribu ushikane na watu wa mlima, uachane na huyu mzee, kwa sababu huyu mzee ni kigeugeu. Umeona mama ongeo ambaye ziliendelea kule Busia, huyu mzee anakudanganya, oh, ilikuwa mnaongeaongea hapa Mombasa. Hakuna. Rekea, ongea na watu wa mlima 2027 uweze kufaulu kura 2027. Hiyo ni maoni yangu.